Sisi tunaheshimu Mashujaa. Mashujaa timu nzuri, ingawa wametoka kupoteza mechi mbili hapa mfululizo, lakini tunaamini kwamba wamekuja kwa ajili ya kutafuta alama tatu, lakini sisi tumejipanga vizuri kuweza kupata alama tatu kutokana na namna ambavyo timu yetu inavyocheza kwa sasa.
Coach, takriban mechi 5 mfululizo tunaona hamjafungwa mchezo wowote, mkitoa sare lakini tukiona idadi ya mabao. Lakini pamoja katika raundi ya pili hii kwenye hii michezo, miongoni mwa wachezaji ambao mmesajili kuna baadhi hatujawaona uwanjani, ukimtaja zaidi Bernard Morrison. Pengine kesho tutegemea mchezo namna gani, lakini uhakika wa mchezaji huyu ambao pengine wengi wanataraji kumuona lini hatima yake?
Nafikiri Bernard Morrison ana matatizo na ameanza mazoezi machache peke yake. So tunategemea, nafikiri dokta anaweza kutupa mrejesho kwenye mazoezi yao jioni, lakini tutamtumia kwenye mchezo wa kesho. So kusema kwamba kwenye timu yetu tumejipanga vizuri kwenye hii game inayokuja tuweze kupata matokeo.
Na mwalimu, bila shaka tumesikiza vilivyo. Basi tumsikilize mchezaji naye anazungumziaje kuhusu na maandalizi ya kesho. Rogers Gapi, unakwenda mchezo mwingine dhidi ya Mashujaa. Sasa kuzungumza kidogo ni kwa namna gani kama wachezaji mlivyojiandaa kuelekea mchezo wa kesho?
Kwa sisi kwanza kama wachezaji tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka muda huu wote tupo salama, na nadhani tuna session ya mwisho leo jioni ndio ita determine kwamba kesho nani anaweza kupata nafasi ya kwenda kuanza kwenye mechi ya kesho. Lakini mpaka sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yetu yako vizuri. Tunaomba Mwenyezi Mungu kesho akaweze kutupa nguvu tuweze kucheza mechi yetu na kupata matokeo inshallah.
Moja ya malengo ya timu ya KenGold ni kuhakikisha inasalia kunako ligi kuu ya NBC. Baada ya kutoa sare mchezo uliopita, sasa mnarejea nyumbani. Kwa malengo mlionayo na idadi ya michezo iliyobaki, kama ni asilimia ngapi mpaka muda huu, Rogers, kwa niaba ya wachezaji wenzio?
Kwenye asilimia naweza nikasema asilimia 60 tunaweza kuwa tumefikia. Asilimia 60 tunaweza kuwa tumefikia kwa sababu sisi kwetu sisi sasa hivi kila mechi kwetu sisi ni finali. Nadhani hata mchezo wa kesho pia utakuwa ni finali. Kwa hiyo tunajiandaa sisi kupata pointi 3 muhimu kwa siku ya kesho.
Nilichokitazama kwa upande wenu kama wachezaji ni kwamba mnafunga lakini mnafungwa. Hamna mwendelezo ule wa kushinda kila mechi kwa maana kupata alama tatu, sare zinazidi kuongezeka. Tutegemee kuona labda kile ambacho mwalimu amewafundisha kwa maana kutokuruhusu nafasi zile za wazi za kupoteza mchezo, kesho tusizione na mashabiki wakafurahi wa KenGold na mkoa wa Mbeya.
Mimi nafikiri mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo kadri mechi tunavyocheza inavyoisha, tunafanya makosa, mwalimu anapata nafasi ya kufanya marekebisho.